Na Mheshimiwa Kamishna, kuna ukiangalia maeneo mfano Mkinga, maeneo ya Jasini kule mpakani kule, kuna nyumba ambazo chumba kimoja kipo Tanzania, chumba kingine kipo Kenya.
Ndio.
Nyumba hizo. Sasa pakoje hapa? Naona kuna kipindi Waziri Lukuvi, kipindi ni waziri wa ardhi, alikwenda kule na akajaribu kutatua, lakini bado mambo hayajakuwa sawa. Nakusudia swali langu, mtoto anayezaliwa pale vipi hapo? Anakuwa ndo huyo raia pacha ama vipi?
Swala la mpaka huwezi ukaliingiza kwenye mambo ya kuzaliana, sawa? Mpaka una taratibu zake, na mpaka kuna eneo ambalo tunaita no man's land, yani eneo ambalo kitaratibu na kisheria halipaswi kuingiliwa. Kuna kilomita 10 upande mmoja, kilomita 10 upande mwingine. Zile ni kilomita ambazo hazipaswi kuingiliwa kwa namna nyingine yoyote, hazipaswi kujengwa, hazipaswi kufanya nini, lakini zimekuwa zikikiukwa. Umetoa huo mfano, mimi nimekaa Holili pia. Holili kuna nyumba imejengwa upande mmoja huko Tanzania, upande mmoja huko Kenya. Na mtu anatoka, yani unakuta mtu anaweza kafanya chochote tu. Yaani dakika 5 amefanya kosa huko akarudi huku. Sasa ile ni changamoto kama hapa. Nimekwenda hata Ororo kule. Nenda Ororo nimeangalia, yani zile nyumba za Kenya afadhali hata upande wa Tanzania, lakini nyumba za Kenya zote zimejengwa hapa, yani kabisa, tena nyingine zimezidi mpaka nguzo za Kenya zimehamishiwa upande wa Tanzania. Sasa ni vitu ambavyo vinahitaji, kuna vyombo, kuna sijui niseme ni kamati au nini, wameanza kuratibu kuangalia uwekaji wa kuangalia zile ramani za nyuma na kuweka zile beacons zilivyo na kuweka nani. Lakini kisheria ni kwamba eneo lazima liheshimiwe. Nashangaa ni kwa nini watu hawaheshimu, lakini tunatakiwa tuelimishe watu kwamba ile eneo ni nani. Kwa mfano nitoe mfano, hizi nchi zimeungana za Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kuna wakati nchi zinakuwa kwenye vita. Ile eneo limetengwa makusudi kwa sababu ya mambo kama hayo. Unaweza mkaa mko kwenye vita, mnahitaji kujipanga. Sasa askari utaweka wapi? Utaweka kwenye nyumba ya mtu hapa hapa kwenye nani? Kiusalama ukoje? Wale watu wakoje? Si ndio? Yaani vitu ambavyo ile eneo linatakiwa liheshimiwe kwamba ni eneo la wazi kiusalama, linatakiwa liwe wazi. Kwanza linatakiwa kwanza liwe na barabara ambayo inapitika kiusalama, kuhakikisha kwamba barabara zote ukanda ule wote unapitika ili kuhakikisha kwamba hali inakuwa shwari. Kwa hiyo swala la mtoto kuzaliwa kwenye maeneo yale, aidha sasa hapo kama atakuwa amezaliwa Tanzania, atakuwa amezaliwa kwenye hospitali ya Tanzania. Lakini je, wazazi waliomzaa ni wa Tanzania sio wa Tanzania? Ndio tutakachoangalia. Kama tulivyosema, tutaangalia sheria hapo.
Sasa huyu hapa anasema anaitwa Abu Khadija kutoka Moa, anasema muulize kamishna kwa nini hawa wahamiaji hawapiti njia za halali, kuna vikwazo gani wanavyokutana navyo mpakani, na je, wanawapa elimu baada ya kuwakamata?
Yaani sawa. Mimi siwezi kusema kwa sababu mtu mwenyewe ndiye anasafiri, si ndio? Yeye ndiye ana nia ya kusafiri, anajua. Mimi si, anapopita mpakani ndiye anaambiwa kwanza unatakiwa uwe na passport ya taifa lako, si ndio? Kitu cha kwanza uwe na passport ya taifa lako. Na hizi nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki tumerahisisha mambo mengi sana. Tumeweka kituo cha pamoja, unakuwa upande huu unakuwa passport, hizi passport za muda kupatikana ni kirahisi sana. Kenya unapata pale pale mpakani, wanakutengenezea, unavuka. Sasa kitu gani kinachomfanya yule mtu apite pembeni? Unajua huyo ni mhalifu. Yaani mtu yeyote ambaye anapita pembeni, unajua ni mhalifu, sio mtu mwema. Hakuna sababu ya kufanya wewe usipite kwenye njia halali wakati hamna gharama unayolipa. Mtu wa Kenya anaonyesha passport yake, anagongea muhuri anaingia. Tanzania anagongea muhuri anatoka. Anagongea muhuri anaingia. Kitu gani sasa kinachokufanya upite pembeni? Kwa hiyo ina maana kwamba kuna kitu nakificha wewe. Kwa hiyo sisi hatuna sababu ya kusema kwamba tunamzuia mtu asiingie. Hapana, unafika mpakani, eleza sababu zako za kuja, tukiridhika nazo tutakuruhusu. Isipokuwa usiwe na ugonjwa ambao unakuja kuhatarisha, sawa? Usiwe na kitu kingine ambacho ni hatari ambacho nitaona ni hatarishi. Na wewe usiwe hatarishi kwa usalama wa nchi yetu. Basi.